Kubwa zaidi kutokea bungeni leo Septemba 20, 2022, mkutano wa 8 ikiwa ni kikao cha sita, bunge likiendelea kujadili mambo kadha wa kadha. Imetolewa kauli ya serikali katika kipindi cha kauli za mawaziri, ambapo waziri wa fedha na mipango Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba ameeleza serikali kupunguza tozo za miamala baada ya malalamiko kutoka kwa wananchi. Waziri Dr. Mwigulu ameeleza kwa kina juu ya hatua hiyo, pia hakusita kuweza kueleza namna gani ambavyo serikali itakwenda kukosa mapato kutokana na kupunguzwa kwa tozo hizo.
Kulikuwa na hali mbaya sana ya barabara za vijijini zilizokosa matengenezo kufuatana na ufinyu wa bajeti. Kadhalika, tulikuwa na vijiji ambavyo havikuwahi kuwa na barabara ya aina yeyote tangu nchi ipate uhuru. Akina mama wajawazito walikuwa wakibebwa kwa vitanda ili kuweza kupelekwa hospitalini, na wengine walikuwa wakipoteza maisha njiani, na watoto wa shule walikuwa wakibebwa na maji kwenye vijito kutokana na kukosekana kwa madaraja. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia tulikuwa na kilio kikubwa sana cha ukosefu wa vituo vya afya vya kisasa vijijini. Wagonjwa wote walikuwa wanalazimika kutegemea hospitali za wilaya pamoja na maeneo mengine. Hospitali za wilaya ambazo hazikuwepo walikuwa wanategemea hospitali za mikoa ya jirani. Tulikuwa tunapoteza maisha ya Watanzania kutokana na umbali wa kufuata huduma za afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine, tulikuwa na kilio kikubwa sana cha uwepo wa maboma ya madarasa na nyumba za walimu ambazo zimejengwa kwa nguvu za wananchi ambayo yalishakaa muda mrefu bila kukamilishwa, ili hali kukiwa na uhitaji mkubwa wa madarasa kutokana na ongezeko la watoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine, kulikuwa na kilio kikubwa cha wanafunzi waliokosa mikopo ya elimu ya juu wapatao zaidi ya 26,000 ukiwajumlisha wa mwaka juzi na mwaka jana, na hawa ni watoto wa Kitanzania hasa wanaotoka katika familia maskini ambao ndoto zao za kufika chuo kikuu zilikuwa zinaishia hapo kutokana na kukosa mikopo. Na jambo lingine mwenyekiti, tulikuwa na kilio kikubwa sana cha maji hasa vijijini. Jambo hili lilikuwa linaathiri sana shughuli za maendeleo. Kwa mfano, kila mtoto alikuwa analazimika abebe galoni ya maji na aiwekee bajeti kwa siku nzima. Walimu wanafuata maji maeneo ya mbali. Vijana wanaotaka kujenga na walikuwa wanaingia gharama kubwa kwa kununua maji yaliyopimwa kwa ndoo moja moja na kukosa mahitaji ya maji katika maeneo muhimu hasa hospitalini. Mheshimiwa Mwenyekiti, makusanyo ya tozo ya miamala yameiwezesha serikali kutoa huduma za msingi kwa wananchi katika mwaka wa fedha 2021. Mathalani, serikali ilitumia jumla ya shilingi bilioni 7 zilizotokana na tozo ya miamala kwa ajili ya kujenga maboma ya madarasa. Vile vile serikali ilitumia jumla ya shilingi bilioni 143 kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya, ambapo kati ya fedha hizo bilioni 117 ambayo ni sawa na asilimia 81.4 zilikuwa zinatokana na tozo ya miamala. Naomba kurudia. Serikali ilitumia jumla ya shilingi bilioni 143.7 kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya, ambazo kati ya fedha hizo bilioni 117 ambayo ni sawa na asilimia 81.4 ilikuwa ni fedha zinazotokana na miamala. Kadhalika, serikali ilitumia jumla ya shilingi bilioni 611.3 kwa ajili ya mikopo ya elimu ya juu, na kati ya fedha hizo bilioni 221.3 zilitokana na tozo ya miamala. Kwa upande wa TARURA, serikali ilitumia shilingi bilioni 735.7 kwa ajili ya ujenzi wa barabara, ambapo kati ya kiasi hicho bilioni 13.5 zilitokana na miamala na hizo zingine zilitokana na ile nyongeza ya tozo kwenye mafuta. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2022/23 kulikuwa na mahitaji ya muhimu na ya lazima ambayo yangekosa fedha kutokana na ufinyu wa bajeti. Baadhi ya masuala ya muhimu ambayo yangeathiriwa kama tungefuta kabisa chanzo hiki ni kama yafuatayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tungeelekeza fedha za mkopo za ECF kwenye madarasa mwaka huu kama tulivyofanya mwaka jana, tusingeweza kupeleka bilioni 954 kwenye kilimo ambazo zililenga miundombinu ya umwagiliaji, mbegu bora pamoja na block farming. Serikali ilitumia busara ya kiuchumi kupeleka fedha hizo kwenye sekta ya uzalishaji ili kutengeneza ajira kwa vijana na fedha za kutoa huduma za kijamii ziweze kutafutwa kwenye vyanzo vya tozo. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la pili, tungepeleka fedha za ECF, fedha za mkopo kwenye ujenzi wa VETA mwaka huu, tusingeweza kupeleka bilioni 145 kwenye mifugo, uvuvi pamoja na wamachinga zinazolenga kununua boti za uvuvi, kuchochea ukuaji wa sekta ya mifugo na kujenga miundombinu pamoja na mitaji kwa ajili ya wamachinga. Katika suala hili pia serikali ilitumia busara ya kiuchumi kupeleka fedha hizo kwenye sekta za uzalishaji na fedha za kutoa huduma za jamii ziweze kutafutwa kwenye vyanzo vya tozo. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia tungepeleka fedha za ADB kwenye ujenzi wa madarasa ya VETA mwaka huu, tusingeweza kupeleka bilioni 150 kwenye ruzuku ya mbolea ili kuweza kusaidia wakulima wazalishe chakula cha kutosha kwa ajili ya nchi yetu na kudhibiti mfumuko wa bei. Hapa pia serikali ilitumia busara ya kiuchumi kupeleka fedha hizo kwenye sekta ya uzalishaji na fedha za kutoa huduma za jamii zitafutwe kwenye vyanzo vingine vya tozo. Tungeamua kutotoa ruzuku ya shilingi bilioni 100 kwenye mafuta kila mwezi, tungeweza kuelekeza fedha hizo kwenye madarasa, kwenye VETA pamoja na mambo mengineyo. Lakini hivyo hivyo tungeweza kuwa na mfumuko wa bei ambao ungeleta athari kubwa sana kutokana na kupanda kwa gharama za maisha, kupanda kwa gharama za mafuta ambazo zingepandisha gharama za maisha, na swala hili lingewasumbua zaidi wananchi, hususan wananchi wa kawaida. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivyo basi serikali ilikuwa inatarajia kukusanya takriban shilingi bilioni 500 kutokana na tozo ya miamala ya simu pamoja na benki, na lengo lake ilikuwa ni kuzielekeza katika maeneo yafuatayo. Eneo la kwanza ni kujenga madarasa takriban 8,000 nchi nzima, ambapo mahitaji ya madarasa bado yanakadiriwa kuwa takriban 17,000. Kujenga vyuo vya VETA 72 kwenye wilaya zote zisizo na vyuo vya ufundi hapa nchini. Kutekeleza mpango wa elimu bila ada kwa kidato cha 5 na 6 na kuendelea na ujenzi wa zahanati na vituo vya afya na vifaa tiba katika maeneo ambayo bado hayana huduma hizo. Na wasihi wa Tanzania wote kuunga mkono juhudi njema za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, ili kuweza kujiletea maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama unavyofahamu, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia sheria ya mwaka 2021 ilifanya marekebisho kwenye sheria ya malipo ya taifa sura namba 437 na kuanzisha tozo ya miamala ya kutuma na kutoa fedha. Ilianzisha pia kuainisha tozo hizo kwenye miamala ya kielektroniki ya kutuma na kutoa fedha kwa njia ya simu, na vile vile kupitia sheria ya fedha ya mwaka 2022 kanuni ya malipo ya taifa ilifanywa marekebisho kwa ajili ya lengo la kuongeza wigo wa tozo hiyo kwa miamala yote ya kielektroniki. Marekebisho haya yalihusisha miamala ifuatayo ya kielektroniki kama ilivyoelezewa hapa chini. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo ambalo lilirekebishwa la kwanza ilikuwa ni kuhamisha fedha kutoka akaunti ya benki ya mtumiaji kwenda mitandao ya simu. Eneo la pili ilikuwa ni kuhamisha fedha kutoka akaunti ya benki ya mtumiaji kwenda akaunti nyingine ya mtumiaji ndani ya benki husika. Eneo la pili ilikuwa ni kuhamisha fedha kutoka akaunti ya benki ya mtumiaji kwenda akaunti ya benki nyingine. Na eneo lingine ilikuwa ni uhamishaji wa fedha za kimataifa, na eneo lingine ilikuwa ni kutoa fedha taslimu kutoka akaunti ya simu ya mtumiaji na akaunti ya benki kwa mkusanyaji, wakala ama mkusanyaji ama mashine ya kuhesabia fedha za kielektroniki. Kuongezwa kwa wigo wa utozaji huo kwenye tozo za miamala ulipelekea malalamiko hasi kutoka kwa wadau. Wapo waliodhani gharama hizo zote zinaenda serikalini au kutoa fedha hizo imejumuisha gharama za taasisi husika na nyongeza kidogo ambayo ilikuwa imeenda serikalini. Mheshimiwa Mwenyekiti, kufuatia malalamiko hayo, Kamati Kuu ya Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti wake Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ilielekeza serikali kupitia upya tozo za miamala na kuzingatia maoni ya wananchi. Wizara ya Fedha na Mipango kupitia wataalamu wake wa bajeti na wataalamu wa sera Wakiwashirikisha wadau, wamefanyia kazi maelekezo ya Chama cha Mapinduzi pamoja na maelekezo ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kupitia upya tozo hizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kusisitiza hapa, wataalamu wa Wizara ya Fedha na Mipango wanaohusika na masuala ya bajeti na sera wamefanya mapitio haya wakiwa ofisini, kwa sababu hii ni sehemu ya majukumu yao ya kila siku, tofauti na taarifa zilizokuwa zinazungushwa kuwa wizara imeunda tume ya watu 200 na wanalipwa mabilioni ya fedha. Hakuna tume iliyoundwa, haya yamefanyika ndani ya ofisi. Napenda kuwasilisha taarifa kuwa tumefanya mapitio kama ifuatavyo. Moja, kupunguza wigo wa tozo kwa jamii, kuchochea matumizi ya miamala kwa ajili ya fedha, kupunguza fedha taslimu, kurahisisha utozaji na kuzuia utozaji wa tozo husika mara mbili, kwa kuwa utozaji wake kwa sasa ulikuwa unahusisha pande zote mbili, yaani kutoza mara mbili katika eneo ambalo ni transaction hiyo hiyo. Marekebisho yanayotarajiwa kufanyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, marekebisho hayo ni kama ifuatavyo. Kufuta tozo ya kuhamisha fedha kutoka benki kwenda mitandao ya simu pande zote. Naomba kurudia hapo. Marekebisho yatakayofanyika ni kama ifuatavyo. Kufuta tozo ya kuhamisha fedha kutoka benki kwenda mitandao ya simu na pande mbili, hicho Kiingereza chake ni vice versa. Kufuta tozo ya kuhamisha fedha ndani ya benki moja, yani kama NMB kwenda NMB. Kufuta tozo ya kuhamisha fedha kutoka benki moja kwenda benki nyingine, labda CRDB kwenda NMB. Kutowahusisha wafanyabiashara kama ilivyokuwa kwenye kanuni za sasa, merchants wale wadogo wadogo. Kusamehe tozo ya miamala kwenye kutoaji wa fedha taslimu kupitia wakala wa benki, yani ATM, kwenye miamala yenye thamani ya chini ya 30,000, na hapa tunalenga wale wanaopokea fedha za kutoka TASAF, jamii, familia ambazo zimebainishwa kuwa ni familia za hali ya chini. F, kupunguza gharama ya miamala kwa 10% hadi 50% kufuatana na kundi la miamala. Ikumbukwe kuwa tozo hii ambayo viwango vyake vinapunguzwa leo hii tulikuwa tumepunguza kwa 30% kutoka kiwango cha juu iliyokuwa shilingi 10,000, na kiwango hicho tena ikawa 7,000, na kiwango hicho kikapunguzwa kwa asilimia nyingine kama 60 kutoka 7,000 kwenda 4,000. Na sasa tutapunguza kufuatana na makundi ya miamala kwa 10% hadi 50%, ikiwepo miamala ya simu na sehemu ikiwepo miamala ya benki. Na asilimia hizo zitazingatia makundi ya miamala na gharama zilizoko kwenye miamala katika makundi hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, marekebisho haya yataanza tarehe 1 mwezi wa 10, yataanza kutumika tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2022 kutoa fursa kwa mitambo kutengenezwa kwa programu hiyo mpya ambayo imetolewa. Mheshimiwa Mwenyekiti, sambamba na hatua hiyo, serikali itafuta utaratibu wa kodi ya zuio inayotokana na pango kukusanywa na mpangaji. Badala yake jukumu hilo litarejeshwa kwa Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa utaratibu utakaobainishwa kwenye kanuni. Napenda kusisitiza kuwa kodi ya zuio ya pango sio ya mpangaji, bali inapaswa kulipwa na mpangishaji ambaye ndiye anayepokea mapato kutokana na uwekezaji au biashara ya kupangisha. Utaratibu huo ulikuwa ukitumika kwa muda mrefu kwenye nyumba za biashara na nyumba zinazopangishwa kwenye makampuni au mashirika yanayofunga ritani zao za kodi. Hitimisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwisho lakini sio kwa umuhimu, naomba nisisitize, ni dhahiri kwamba punguzo hili litapunguza mapato ya serikali. Naelekeza fedha hizi zifidiwe kutoka Kwenye kubana matumizi kwenye vyanzo vingine. Naomba kurudia. Naelekeza fedha hizi zifidiwe kutokana na kubana matumizi mengineyo ndani ya serikali ambayo hayataathiri utekelezaji wa majukumu ya msingi ya mafungu husika. Namwelekeza mlipaji mkuu wa serikali kukaa na maafisa masuhuli wote kuyaangalia upya mafungu ya matumizi mengineyo ili miradi ya maendeleo yote isiathiriwe kwa hatua hii. Tutafute maeneo tukate kwenye chai, vitafunwa, misafara, kwenye safari za ndani na nje kwenye wizara zetu kama Mheshimiwa Rais alivyoelekeza. Tukate mafunzo ya semina, matamasha, washa, makundi yanayokwenda kukagua miradi, mradi ule ule kwa nyakati tofauti yanaenda makundi tofauti, au na wale wanaokwenda katika eneo husika, kila mtu anakwenda na gari lake. Kwa mfano katika wilaya wanakuwa na safari, kila afisa anakuwa na gari yake, kwenye mkoa kila afisa anakuwa na gari yake, ili fedha hizo ziweze kutumika kwenye maeneo ambayo ni mahususi na ya maendeleo yasije yakaathirika kwa punguzo hili tulilolisema.
Na huu ni mkusanyiko wa yale yote ambayo yanajiri kutokea hapa bungeni jijini Dodoma. Asante kwa kuwa karibu nasi, endelea kuwa karibu na Uhondo TV kwa taarifa zaidi ambazo zinaendelea kujiri. Tukutane tena hapo kesho kwa vikao vya bunge na mwendelezo wake. Ulikuwa nasi mimi ni Emmanuel Charles kwa usaidizi mzuri, mwenzangu ni Fadhili Komba.